Habari za muda huu?
Nzuri.
Vipi usijiongeze hata uniletee chakula?
Nijiongeze nini?
Niletee chakula.
Usinifosi. Uliacha hela ya matumizi hapa mpaka nikuletee chakula? Uliacha hela na kuuliza?
Kwani hiyo hela niliyokuachia ulifanyia kitu gani?
Yaani shilingi 1500 ulioacha hapa nyumbani inatosha kitu gani?
Acha tu. Ngoja hii likizo iishe nije nirudi shule.
Nenda, kwani kuna mtu anakusubiri, ameshakushikilia hapa? Eti shule shule shule. Hiyo shule unaoisomea ndio kuja kuacha shilingi 1500.
Umezoea mimi nikiwa shuleni unapika na kula peke yako.
Kwa hiyo hicho kitu ndio unachoenda kukisomea huko, sio kukisomea, sio ndio kufanya kazi, unakuja kuacha bukujero nyumbani. Itanisaidia nini hiyo shilingi 1500?
Aya bwana, haina shida, ngoja nifike kwa mama Aisha hapo.
Subiri. Kwenda huko. Nenda huyo kwa mama Aisha.
Naenda, kwani unanitisha?
Nenda, kwani kuna mtu amekushikilia?
We Gudi Vinanda wachezeshe.
Wewe nyenye. Sikia nikwambie, acha utani basi, sikia nikwambie dogo. Sawa. Sawa. Mimi shaachana na swala la hela kuhusu Peru, tuachane nalo. Sikia, tumsaidie kijana wetu. Yule ni ndugu yangu, achana na masuala ya hela basi. Ah. Peru anatafuta na polisi. Ndio. Ha? Mimi nimekutana na askari hapa mwanangu, ndimbwe ndimba namtafuta. Unafikiri matani? Wewe acha tu. Tumsaidie kabisa mwanangu. Tumsaidie kijana, tumsaidie dogo. Tuachane na masuala ya nani ya kumuomba hela. Subiri basi kidogo. Jana njoo. Tuachane na masuala ya uganga, si uganga, si nini.
Ulijifanya kula hela zangu. Ganga.
Sasa nimekutapeli hela zako. Ndio hela zako hii hapa. Nimekutapeli wewe mtoto mzuri hivi, mtoto ule, Mashallah. Sawa mtoto.
Kwa hiyo uliamua kunidanganya kwamba wewe ni mganga wa kienyeji unayetibu, si unaleta utajiri, si unafanya nini?
Sikia, sikia. Niweke namba. Kuwekea. Usikereke bwana, mtoto mzuri. Namba. Jina nani?
Lebi.
Haya, poa. Umeiona?
Simu nimeacha nyumbani.
SMS ya.
Aya, sawa, nimeiona.
Sawa. Nzuri, basi mimi nimekupenda.
Lakini wewe unasema kwamba unanipenda. Wewe si unajua kwamba mimi ni mke wa mtu.
Kila mtu apeleki moto miaka. Apeleki kabisa moto vile, eh? Ashenyenti. Mwanaume atakuwa shenyenti.
Una uhakika mume wangu apeleki moto?
Hata angekuwa anapeleka si angekuzalisha miaka 5. Si nitakupigia basi.
Haya, poa.
Afu tukutane ile sawa.
Acha maneno kama pelemende wewe.
Hela zipo hapa.
Hey. Wewe mume wangu. Sasa mbona unaondoka bila kuniachia hela matumizi?
Wewe mwanamke, hiyo hela niliyokuachia ibajeti bajeti vizuri.
Sasa nawezaje kuibajetia wakati unajua vitu vyote vimepanda bei dukani?
Wewe Aira, mpe mwanamke hela ya matumizi, sisi twende. Viva na kuheshimu. Naomba tuende kazini.
Kwa hiyo ndio mnaondoka? Sawa. Subiri, leo utakuta maji na chumvi. Sawa, kwanza kudhalilishana tu hapa.
Chezeshe.